Kamishna wa eneo la Mashariki Evans Achoki ametangaza vita dhidi ya utumizi mbaya wa pombe kwa kutumia sheria ambazo zipo kitaifa na katika kaunti. Achoki amefichua kwamba kumekuwa na ongezeko katika unywaji wa pombe hasa baina ya vijana, jambo ambalo ametaja linavunja familia na ustawi wa jamii, maana vijana wengi wanaangamia katika unywaji wa pombe kiholela. Amelaumu wamiliki wa mabaa kwa kukiuka sheria za kufunguliwa kwa baa ambayo ni saa 11 jioni hadi saa 5 usiku katikati mwa wiki na saa 8 hadi saa 5 usiku wikendi na wakati wa sikukuu.
Kuna vijana wengi sana wanatumia pombe badala ya kufanya kazi, watu wanaenda kukunywa pombe. Pombe ni baada ya kazi, sio badala ya kazi. Sasa saa hii ukienda huku, ukitembea huku, unakuta baa zimefunguliwa, na sheria inasema baa ifunguliwe saa 11, lakini ukienda ukitembea humuhumu unakuta baa imefunguliwa, vijana wanakunywa pombe. Na hiyo pia lazima tukomeshe, ili pombe iwe ni baada ya kazi.
Akizungumza alipozindua kampeni ya upanzi wa miti katika msitu wa Njukiri eneo la Embu, Achoki alisikitika kuwa vijana wanapoteza muda mwingi katika unywaji wa pombe na si katika mipango ya ustawi na maendeleo.
Na vile vile pia lazima tuangalie ile pombe inauzwa, je, inaweza kudhuru afya ya binadamu ama ni salama kwa binadamu kutumia? Kwa hivyo tutakuwa na random checks ya kuangalia kwa counter, kila counter ile pombe inauzwa pale, ndio tujue hiyo pombe inakaa namna gani.
Achoki ameelekeza maafisa wa utawala kuimarisha msako wa wamiliki wa baa ambao wanakiuka sheria pamoja na kuuza pombe kwa watoto. Vilevile ametangaza kwamba ataanza msako wa pombe gushi ili wateja wawe na uhakiki wa kile wanachokunywa.